Jambo la tatu niseme kwamba sio kila shirika la umma linapaswa kuleta faida na sio kila shirika la umma linapaswa kufanya biashara, kwa sababu wakati mwingine mijadala yetu hapa ni kana kwamba mashirika yote haya 309 ni mashirika ambayo yanapaswa kuleta faida ya hela. Hapana, mashirika haya yanapimwa kwa tija tofauti tofauti. Kwa mfano, yapo mashirika ya umma ambayo kwa asili yao yanapaswa kufanya biashara na kwa kweli yanatengeneza faida, lakini yapo mashirika ya umma ambayo yanapaswa kufanya biashara lakini hayajaanza kutengeneza faida kwa sababu yapo katika hatua mbalimbali za kujiendeleza na kujijenga, ikiwemo kwa mfano shirika letu la ndege ATC. Kwa katika mchakato ambao tunafanya haya kwa sasa, haishangazi kwamba halijaanza kutengeneza faida kubwa kwa sababu ni mchakato. Lakini yapo mashirika ya umma ambayo yanatengeneza hasara kwa sababu ama ya ufanisi wao ni mdogo, ama kwa sababu kazi ambazo yanazifanya yanapaswa kufanya vizuri zaidi na sekta binafsi. Mashirika haya serikali haitasita kuyafuta kwa sababu kama limetengenezwa kwa ajili ya kufanya biashara na halifanyi biashara, linatengeneza hasara, maana yake hiyo kazi inaweza kufanywa vizuri zaidi na sekta binafsi. Kategori ya nne, yapo mashirika ya umma ambayo yanatoa huduma. Yanatoa huduma na kutokana na huduma zao yanaweza kujiendesha. Kwa hiyo hayatengenezi faida, hayatengenezi hasara, lakini kwa huduma yao wanapata katozo ambazo yanawezesha kujiendesha. Haya ni mashirika ya umma tutarajii yadaiwe gaiwa. Haya yanaweza katoa mchango wa asilimia 15, lakini sio gaiwa kwa maana ya kutoka kwenye faida yao. Hili lazima tulielewe. Lakini hapo mashirika ya umma ambayo yanatoa huduma na katika huduma zao hayawezi kuzalisha chochote, na kwa hivyo lazima dola ibebe gharama zake. Kwa hiyo tukiona katika taarifa zetu mashirika ya namna hii, tusiseme kwamba yanatengeneza hasara. Hapana, ni kwa sababu kwa asili yao faida yao ambayo wanazalisha sio hela, faida yao ni huduma ambayo wanazitoa. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano taasisi ambazo zinafanya utafiti, taasisi ambazo zinafanya kwenye training kwa maana ya elimu, hizi utarajii kwamba tuone kwamba wanatoa faida, au baadhi ya taasisi ambazo za kutoa huduma za afya, kwa na yenyewe lazima tuwe nalo. Lakini kategori ya mwisho ya sita ni mashirika ambayo yanafanya urekebu. Urekebu kwa maana ya hizi regulatory bodies. Hizi ni taasisi ambazo kwa asili yake zinatengeneza mazingira ya biashara, kwa hayatengenezi faida yoyote isipokuwa hakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri kwa ajili ya biashara kufanyika na uwekezaji kufanyika. Kwa hiyo na yenyewe haya hatutarajii yatoe gawio. Naweza katoa mchango, lakini hatutarajii kuona faida kwa maana ya fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni muhimu waheshimiwa wabunge tukaelewa mgawanyiko wa mashirika haya ili tunapoyadai faida tuyadai katika maeneo ambayo yanahusika. Lakini pia tunashukuru kwamba kamati imetambua baadhi ya mafanikio ambayo mashirika ambayo yamefanya, ikiwemo kweli kwamba yale michango ambayo wanayatoa, mapato ambayo sio ya kodi yameweza kuongezeka kwa asilimia 19. Kwa hili tunashukuru, lakini tunapokea ushauri wa kamati hususan kwa mashirika ambayo yalipaswa kutoa gawio lakini yameshindwa kutoa gawio. Kamati imeelekeza vizuri kwamba tuweze kufanya uchambuzi na tuone mashirika haya. Yapo mashirika takriban 33 ambayo imetoa gawio vizuri, ni mashirika 9 peke yake.